Tenga muda kubuild, tenga muda kurebuild mahusiano yako. Anafanya kitu cha msingi sana. Mziki upo kwenye damu yake. Mziki uko pale, ana mamlaka nao. Harmonize anaweza kukaa kimya, hakuna mtu anayetrend. Akitoa nyimbo watu watatoa nyimbo kushindana naye. Kwa hiyo mziki uko kwenye damu yake. Kwa sasa hivi ni sio dhambi alichokifanya. Lazima utoke utengeneze kitu fulani afu unarudi kwenye mziki. Lazima ufanye hivyo ili ukue. Kwa sababu hawezi kuendelea kwenye mziki kwa sababu lazima atengeneze sasa hivi, aupe muda, ampe muda mpenzi wake, kwa sababu kutengeneza mahusiano yake kuwa mazuri. Kwa sababu kesho hujui utaangukia wapi. Kwa lazima atengeneze mahusiano. Mimi I'm so proud of him. Amefanya maamuzi mazuri ambayo yana tija.
Kuna clip ya mtu inasambaa mtandaoni inasema kwamba tunaona Rayvanny na Harmonize lebo zao kama hazifanyi vizuri kwa sababu walihisi Diamond anafaidika nao, ndio maana wakaanzisha lebo, lakini WCB wanafanya vizuri kwa sababu bosi alikuwa na ndoto ya kumiliki lebo. Kuna ukweli kwenye hilo kwako?
Ni nonsense. No research, no right to speak. Moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri ni Konde Gang. Ili kujiona unafanya vizuri, watoe wasanii waache wafanye hivyo hivyo. Wewe ukiendelea kuangania wasanii tutajuaje ukubwa wao? Tutajuaje? Angalia Angela huyu hapa anafanya. She's doing very nice. Katoka kwa Konde. Anapata mashow, ana maokoto yake anayapata. Maana moja kati ya kigezo kuwa mzazi wako amekulea vizuri akuache. You get my point?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia Konde Gang haifanyi vizuri, nitaona tu na wewe umetumwa. Konde Gang ni lebo ambayo iko pale inafanya vizuri. Lakini mbali hapo Rayvanny he's doing very nice. Mmoja kati ya wasanii ambao wana hit song kubwa kwenye all digital platform na mauzo makubwa ni Rayvanny. Nani anayemshinda Rayvanny kwa mauzo?
Sio Rayvanny yeye, lebo yake Next Level Music.
Ndo nakuja kukwambia Rayvanny anafanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri kama lebo yako ikafanya vibaya hata siku moja. Ukifanya vizuri lazima lebo yako ifanye vizuri. Mmoja kati ya uwekezaji mkubwa Rayvanny aliofanya kikubwa ni uwekezaji wa studio yake. Umeenda kuna studio yake, umepata bahati ya kwenda? Umeona uwekezaji ule?
Kubwa.
Sema ukiniambia Rayvanny anakwama sehemu gani, nitakwambia anakwama ni kukumbatia kila msanii.
Ni wapi anakwama?
Lazima awape space. Be you. Na sio kukumbatia kwa sababu Mungu ameumba na roho hiyo. Sometimes unatakiwa kuna roho fulani uiache. Umeona kama Harmonize, he's big kwa sababu aliamua kujipa space. Rayvanny anahitajika ajipe space kwa ukubwa wake aliokuwa nao. Mimi nimekwenda Marekani. Ukiuliza katika top 3 katika top 4 wasanii wanatoka hapa. Nimeuliza wasanii kuhusu East Africa. Tume katika watano sisi tuna wasanii wanne. Katajwa Konde, katajwa King Mfalme, katajwa Rayvanny, akaja kutajwa yule mbunge wa Kenya, anaitwa nani?
Jabu.
Jaguar. East Africa. Sisi tumeingiza watatu. East Africa tuna wasanii wanne wanajulikana, which is very good. Unasemaje msanii afanye vizuri? He's good Rayvanny. Changamoto yake moja tu. Na changamoto nyingine kwenye maokoto anachelewa.
Anatoa.
Yaani kutoa, ukimpigia simu unakuta anazungusha sana. No, ni kawaida, ameamua kuwa mbahili. Na sasa kasoma economics.
Ulikuwa unampigia simu anashindwa kuokotesha.
Yani anaambia bwana namtuma yule kijana wake, anamtuma dereva yake, ana delay sana. Labda unaweza kumuomba 500,000, ana labda saa 7 ukaipata saa 12.
Ila anatoa.
Sasa kwa tabu hutaki kupigiwa sana.
Shilingi ngapi? 50,000 au shilingi ngapi?
Ah, msije Rayvanny amuombe 50,000. Unajua mimi namuomba kwambia milioni.
Ni labda.